Kuna watu wengi sana wana vipaji vikubwa, wana uwezo wa hali ya juu, na hii unaweza ukaangalia hata kwenye mazingira yako, kwenye mfumo wa maisha ambao umeishi so far, utagundua kwamba watu wana vipaji vya hali ya juu sana. Muda mwingine unaweza ukakompea kabisa tena ukasema ya kwamba mbona mtu fulani ana uwezo mzuri mkubwa kuliko mtu fulani, alafu mtu fulani ana nafasi kubwa zaidi kuliko huyu ambaye ana uwezo mkubwa kuliko yeye. Hayo ni maswali ambayo so far ukiweza kuyajibu utaweza kujua ni kitu gani ambacho kinawatofautisha kati ya hawa watu wawili. Kujua kusudi lako katika maisha, kwa lugha nyingine wanasema knowing your purpose. Knowing your purpose ni jambo moja, lakini kuweza kutumia kusudi lako kwenye maisha kuimpact maisha ya watu wengi zaidi ni jambo lingine. Na kitu kikubwa ambacho natakiwa tufahamu ya kwamba kusudi ni kujua unachokipenda kukifanya. Yaani mimi napenda kuzungumza na watu. Najisikia furaha, najisikia mwenye amani. Hata usiponilipa, I'm very happy kuona kwamba naweza kuzungumza na watu. Hilo ni kusudi langu katika maisha, kwa sababu kusudi halikuumizi. Kusudi linakupa furaha, linakupa amani. Kusudi ni kile kitu ambacho unakipenda kukifanya. Mbali ya kwamba inawezekana ukawa hukiwezi, na mara nyingi ubora wa kusudi unatokana na kuendelea kufanya kitu mara kwa mara, unakuwa competent. Sawa. Kwa hiyo kusudi ni wewe kujua nini unachopenda kukifanya katika maisha. Finding what you love. The purpose is all about finding what you love. Vision is about how are you going to use what you love to influence the people around you, to impact your family, to impact your society, to impact your community, to impact your country, to impact the world. That's the vision. Watu wengi wana uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi sana katika maisha, lakini so far hawana sehemu kubwa wanapoelekea. Ngoja uone. Kwa mfano, katika taifa la Tanzania, tatolea mfano kwa mfano wa taifa la Tanzania, kuna msanii mkubwa sana alikuwa anaitwa King Majuto. Majuto ni mchekeshaji ambaye so far wachekeshaji wengine wote ambao wamekuja kwa kipindi cha sasa hivi wametokea nyuma ya uwezo wake. Wametokea nyuma kwa sababu alikuwa ni mstari wa mbele kuonyesha kwamba kuna tasnia ya kuchekesha. Sawa. Lakini angalia, impact aliyokuwa nayo Majuto kwenye society na impact ya msanii mwingine kama Joti ni tofauti. Kwa sababu Majuto ni mtu ambaye alikuwa na talent kubwa sana, lakini hakuwa na vision ya mahali ambako anapoelekea. Angalia Joti, ana talent kubwa, huwezi kufananisha na Majuto, lakini bado ana mahali ambako anaelekea. Ndio maana unakuta anakuwa na series, anakuwa na suti mara kwa mara, kila wiki unakuta kwamba anarusha vipindi vyake kwa njia ya YouTube au kwa njia nyingine yoyote. Ile ni vision, kwa sababu kuna target point ambayo ameelekea. Na vivyo hivyo pia hata kuna wasanii ambao ni wakubwa sana. Wasanii ambao wanajua kuimba, wana sauti nzuri, wanajua kuimba vizuri sana, lakini hakuna mahali ambako wamefika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamejua purpose yao, kwa maana ya kupata au kujua wanachopenda na uweza kukifanya, lakini hawajajua ni wapi ambako wanaelekea kutokana na hiko ambacho wanakijua au hiko ambacho wanapenda kukifanya. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba ukishajua nini unapenda kukifanya, that is finding your purpose, knowing your purpose, then unatakiwa ufahamu ya kwamba sasa natakiwa nijue ni sehemu gani naelekea kutokana na hiki ambacho nachopenda kukifanya. Yaani kwa mfano mimi napenda kuzungumza na naweza kuzungumza pia. Yaani nikizungumza na watu nasikia furaha sana. Kwa hiyo natakiwa nifahamu ya kwamba kwa sababu napenda kuzungumza, then kuzungumza kwangu kutanipeleka wapi katika maisha yangu. Kutokana kuzungumza kwangu nitaweza kuimpact vipi jamii ya watu wanaonizunguka. Kutokana na kuweza kuzungumza kwangu nitaweza vipi kuimpact nchi yangu. Ni project gani nitafanya nitaweza kuimpact the world. Hiyo ndo maana ya kuwa na vision. Kwamba mwisho siku nataka nifahamu ya kwamba kuzungumza kwangu nitaweza kufanya A, B, C, E, F, G. Lakini sio kwa ajili ya faida yangu mimi mwenyewe, kwa ajili ya faida ya watu wanaonizunguka. Kwa sababu kikawaida tunda halijili lenyewe, ni mtu mwingine ndo ambaye anakuja anafaidika na tunda. Kwa hiyo kama vile ambavyo mimi ni tunda, natakiwa mtu mwingine aje afaidike kutokana na tunda mimi. Kwa hiyo hiko ndo kitu cha msingi sana cha kuzingatia. Watu wengi sana kwenye maisha ambao wanakuwa na uwezo au wanakuwa na talent kubwa wanafeli kwa sababu hawana direction. Unajua, unapokuwa na vision inakupa direction. Yaani inakupa kufahamu ya kwamba kesho na kesho kutwa kuna mahali ambako naelekea. Yaani nikiamka asubuhi kuna hatua ambazo nitapiga kuelekea eneo ambalo nataka kuelekea. Hiyo ni vision, sio purpose. Kwa hiyo ukiwa na purpose alafu ukijua direction ya mahali ambako unaenda, unakuwa umelamba dume katika maisha. Kwa maana nyingine, kuwa na purpose ni sawasawa na kuwa na mshale na upinde. Lakini kuwa na purpose alafu ukawa na vision ni sawasawa na kuwa na mshale na upinde alafu ukawa na point ya kulenga. Kwa mtu ambaye ana mshale na upinde alafu hana point ya kulenga atalenga popote pale. Lakini mtu ambaye ana mshale na upinde na point ya kulenga, atakapolenga kuna specific point atakuwa na ilenga. Directions za hawa watu, the way they will drive their arrow ni tofauti kabisa. Huyu mwingine arrow yake going to no direction, lakini huyu mwingine has a specific direction for his or her arrow. Kwa ni kusihi sana uweze kumatch your purpose na vision uliokuwa nayo. Na hii ni changamoto ya watu wengi sana, lakini wewe kwa sababu unasikiliza, endelea kutufuatilia na endelea kututafuta. Tutakuwa tunafundisha zaidi namna gani ya kuweza kumatch what you are talented on na vision ya maisha yako, ili uweze kuimpact society, uweze kuimpact community, uweze kuimpact your country, uweze kuimpact the world in general. Karibu sana, tutaendelea na segment ya tatu inaitwa Stay tuned, utajua nini inaitwa.